Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Asante sana watazamaji wa Tanganyika TV mahali popote pale ambapo mnapopatikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na dunia mzima. Jina langu ni Elo Chilobwela Jean de Paxson, nyuma ya kamera ni Abdu. Na kwa sasa tunapatikana ndani ya manispaa ya Kalunja, ni ndani ya jiji la Baraka, ambapo tunatembelea mzee wa kihistoria ambaye ni baadhi ya wazee wa tarafa la Fizi ambao wanajua na historia yote ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili tupate kuzungumza naye mawili aisa matatu kuhusiana na hali ya kiusalama hapa nchini DRC. Atajitambulisha mwenyewe na atawaambia yeye ni nani na anapatikana wapi. Jambo mzee.
Jambo jambo tena.
Utaambia watazamaji wetu majina yako na kidogo historia ya maisha yako.
Mimi sina jina lingine gisi munavyonitambua. Si mara kwanza sisi kuongea kwa jina hili la Bombe. Mimi niko Bombe, ndio jina langu Bombe. Bombe Simba. Sitaficha jina yangu kwa maana mimi sina woga. Mimi ni kama vile mkombozi wa Afrika mzima, ngozi mweusi. Sitetee kabila moja wala jamaa moja. Asante, naishi hapa Kalunja na ndio mahali mimi nipo. Asante sana bwana mtangazaji.
Na kushukuru sana mzee Bombe Matango. Na kwa leo tutazungumzia kuhusiana na hali ya kiusalama ambayo inazorota hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi baada tu ya M23 ambao wanasapotiwa na nchi ya Rwanda kuiteka mamiji tofauti ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuanza kwetu, watu wanasema kwamba M23 inashutumiwa na Umoja wa Mataifa pia wakishutumu kama nchi ya Rwanda ndio wanaowasapoti. Kwa upande wako unajua historia kidogo ya Kongo na Rwanda?
Ndio bwana mtangazaji, napashwa kufahamu mambo machache ama marefu kufatana na Kongo. Nchi ya Kongo na nchi ya Rwanda ni kama vile nchi moya. Kongo, Burundi, Rwanda ni nchi moya tu. Waliotubagua na kufanya balkanizasio ya kwanza ni hao wao waliotutawala hao. Hapa Afrika hakuna vita ya Rwanda na Kongo na Uganda na Burundi, hakuna hiyo vita. Wanaotia hiyo vita ni wazungu, baadhi wa Umoja wa Ulaya na Marekani, ndio watu wanaotia vita hapa Afrika. Na sisi hapa, sisi si mabepari, hapana. Sisi hatuna waimperialist, hapana. Sisi tupo wa komunisti wakati Lumumba aliyotuachia madaraka ya kugomboa nchi. Na wao ndio waliomuua Lumumba, ndio waliomuua Kabila, ndio waliomuua Mobutu, na ndio watakaomuua hata Tshisekedi. Yani naweza nikasema kwamba Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda na nchi zingine za Kiafrika tujiunge pamoja. Na mujinga tuko naye hapa ni mzungu, na naye yeye anayefuata hao bwana wa imperialism. Hapana, huyu sio Mwafrika halali. Anaingia katika mzao wa shetani, mzao wa Antikristo, wa mnyama. Na sisi hatutakubali jambo hili litendeke hapa Afrika. Kila liwezekanavyo, sisi kama vile wazee wa asili tutalitenda na Mungu atatusaidia. Asante bwana journalist.
Na kushukuru sana mzee Bombe. Hasa hali ya kiusalama kukwetu na zorota baada tu ya M23 kuteka miji mbalimbali kama vile mji wa Goma na mji wa Bukavu, na huku inasemekana kwamba wataelekea ndani ya miji mingine. Nini mtazamo wako?
Hapana. Kufuatana sisi wame wa asili na kufuatana na unabii uliotangazwa na mzee Lumumba, Rwanda itarudi Rwanda, Uganda itarudi Uganda, na Kongo itabaki Kongo. Hicho ni kipindi cha mataifa kula mali ya Kongo. Hiki kilikuwa ni kipindi cha mataifa kula mali ya Kongo. Na kama wakati umefika, wanapaswa rudishwa, warudie kila mtu katika ardhi yake, na vita vikatishwe, kusikue tena migogoro, vita, ujinga wa watu weusi na vingine. Hapana. Kama ni mapambano, tunapaswa pambana na wazungu, tunapaswa pambana na Waamerika na kufunga hata manani yabo yote, maambasade yabo yote, babafukuze, batoke tu, batoke Occidentaux na Baamerika.
Hapa ndio tunapambana nao. Hapana Rwanda, Rwanda haiwezi pigana Kongo. Wala Kagame hana nguvu ya kupigana Kongo. Na M23 hana uwezo wa kuingia Kongo akamate Kongo yote mzima. Ni batoto ya Kongo tu kutukusikia tu. Na Waafrika kutukusikia, tumekuwa pande mbili. Si watoto wa mama moja, baba moja. Angalia maelfu na maelfu imekufa Uganda, imekufa Rwanda, imekufa Kongo. Ni juu ya hao watu. Mbona hakukufi wazungu? Kwa nini tutapambania hao watu? Kwa sababu tupate faida gani? Rwanda ana uwezo wa kula mali ya Kongo, bakiwa na mapatano na Kongo. Ana uwezo wa kula mali ya Uganda, na Kongo anaweza kula mali ya, manake ni nchi moja tu. Sasa mgeni anakia kututenganisha. Hiyo sio kweli na sio kweli. Na tutapambana na tutazidi kupambana tena na masuala hayo. Na mwenye atakuwa ngambo ya mabepari na ataona chante makuni. Mwi Kongo hataishi, na Rwanda hataishi, na Uganda hataishi, na Burundi hataishi, Afrika yote muzina. Tutapambania ni nchi, ardhi ambao wababu zetu waliacha. Hiyo mimi naweza kuelezea kwa kifupi, bwana journalist.
Asante sana mzee Bombe. Sasa tukiangalia wakati M23 unapofika wanapokelewa kwa shangwe na raia, tena wakiwa Kongomani na Kivu Kusini, raia wote wa Kivu Kusini na wale wa Kivu Kaskazini wanamtegemea tu General Amuri William Yakutumba, mtu pekee ambaye anaweza kuwakomboa katika vita hivi. Kwako wewe hilo itawezekana kweli?
Mimi hii masuala mimi siwezi kuyajibia kwa kirefu au kwa kifupi, kwa maana mimi si mfanya siasa. Mimi ni mwenye historia. Yakutumba ni mfanya siasa, ni mpambanaji, anapigania masuala ya wa bwana ambao wa M23 ambao wametumwa na hao Occidentaux wenye sisi tu kunaeleza hapa. Na Yakutumba ni mtu mwenye anapambania raia. Hiyo ni masuala yabo wa siasa mani, mimi si siasa mani jameni, bwana mwandishi wa mambo.
Asante. Sasa tukiangalia raia wengi wanahamasishwa kujiunga na makundi ya wazalendo ili waende kupambania raia wote wa Kivu Kusini. Kwa upande wako Fizi na wazalendo ambao Fizi wana uwezo kabisa ya kushinda vita hivyo?
Kama hawamo ndani ya imperialism, kama hawana ngambo ya hao wa mabepari kama vile Marekani na Umoja wa Mataifa, wana uwezo wa kupambania nchi. Raia anapaswa kupambania nchi kama serikali kikufa, ale raia anapaswa kupambania nchi kama vile Yakutumba ni raia, na kama raia katika nchi nyingine kama vile Mali ilivyofanya, iliwafukuza wote na wakaenda. Na hapa vivyo hivyo, sisi hatuna masuala ya imperialisme hapa, hatupendi imperialisme, manake Union Européenne na Nations Unies hatuwataki, hatuwataki, hatuwataki. Na wakileta hata silaha za aina gani watajiona kuwa wabure. Marekani kama alipata uwezo wa kuwa dola, Marekani hayapambana na nchi hata mmoja hapa Ulaya na huko Marekani alipewa dola kwa sababu ya chakula, vita vya 14 vya 40 45. Na ile vita si njo tulishinda ile vita. Mzee Mbavu alifanya vitu kawaida, na hata balema banayua hii vitu, uwezo ungelikuwa wetu kupitia mzee Mbavu moja. Sawa mzee.
Asante. Sasa tukiangalia kama uliomtaja Mbavu Moya ni kati ya Wabembe wa tarafa la Fizi na wengine wakina Yakutumba Ebuela nao pia wanajitokeza kwa ajili ya kutetea nchi. Nini siri ya Wabembe kwa kuwa mashujaa mara kwa mara?
Ni masuala ya Mungu yeye peke anayojua Wabembe. Lakini sisi hatutazamia asema kitu fulani kinaweza tokea kwa ngambo ya siasa. Sisi tunajua ya kwamba na tumefahamu ya kwamba ni kitu fulani ambacho Mungu alichokitia ndani ya wale watu, ambacho sisi hata wazee wa siri hatukifahamu vema. Sasa tuangalie na macho na tuwatizame kama gisi walivyo, na kama ni malaika za Mungu zimeingia ndani yao kutenda hiyo kazi, hatujue. Kama ni shetani wao hatujue, lakini tuangalilie kimacho tu. Na kama wana msimamo wa kutetelea nchi hiyo, haki wanayo, watetelee nchi na wataigomboa.
Sasa mara kwa mara nchi ya Rwanda inavamia nchi ya Kongo. Nini Kosa gani ambayo Kongo ilifanyia Rwanda ili Rwanda mara kwa mara ije kuvamia Kongo?
Kongo haina kosa juu ya Rwanda na Rwanda haina kosa juu ya Kongo. Wanayechonganisha Kongo na Rwanda ni wazungu. Hata Rwanda hana nguvu mbele ya mecho Union Européenne na mbele ya mecho ya Wamarekani. Kwa leo sasa Union Européenne wangali wanadai na Amerika angali anadai madala mamilioni na mamilioni ambao walikuwa wakituma isaidie Ukraine. Kwa leo sasa Mufaransa alikamata zile franga akazituma Rwanda ili zipiganishe huko mashariki juu agabule nchi. Yale sisi yale mambo tunayayua. Rwanda anakosa, Kongo anakosa, kosa Rwanda itaonekana kama ni mtu aliyozimbikiwa kwa kikama nguvu na nchi za Ulaya na Marekani. Walimutia Kagame pale afanye fanye ile jambo kama vile Farao. Na rais wa Rwanda ajitambue kama yeye asikuwe kama vile Farao. Akiwa kama vile Farao, majeshi itaenda na mai na itagarikika yote, itakufa.
Kwako wewe naweza kuambia Umoja wa Mataifa namna gani ili vita hivyo vipate kumalizika na watu wapate kuishi na amani kati ya Kongo na Rwanda?
Umoja wa Ulaya na Marekani waikae kimya. Pasipo hivyo watajiona wabure. Hawana uwezo tena wa kukamata wala silaha, wana mali wala kitu kingine. Watie kwenye nchi ya Rwanda, kwenye nchi ya Uganda, Somalia, nchi zingine. Njoo nasema inakuwa ni ampire ima, hakuna mambo ya ampire ima hapa, hakuna. Baima ni bachache sana hapa Afrika. Na ni bandugu wetu. Hatuwezi fanya sasa gisi ile kitendo yenyewe balifanya Sudan. Bali partager Sudan de parti, imwe ikawa Sudan du Nord, ingine Sudan du Sud. Njoo gisi banapenda bafanya hapa Kongo juu ya mali. Kwa hivi Marekani waache kusoutenir. Na waache kusoutenir Rwanda, waache kusoutenir Uganda, waache kusoutenir Kenya. Njoo waingie na vita hapa, waache. Isipokuwa vile kama wakiacha na wakitia amani katika mashariki ya Kivu, Kivu itabakia na amani na Kivu na Rwanda itakuwa ni mwingine moja na ni nchi moja na ni marafiki. Lakini kama sivyo, wamepandikiza chuki, ukabila na vinginevyo vile vyote vya mateso mateso, yaani mikondo yote ya shetani ni pero na Amerika. Na hata huko mbele mimi naona kwa maoni yangu hata kanisa za Kikristo zitapigwa marufuku huko. Na hata wote wanaoshiriki ndani ya zile kanisa wana shida huku kwetu. Lakini tuna uhakika wananchi watashinda nchi na wananchi watashinda katika vita hiyo. Nchi zingine zifanye je? Marekani afanye je? Umoja wa Kimataifa uunde masilaha, manyuklia na vingine, tutabijibia. Hatuna manyuklia, hatuna vingine, lakini tutabijibia kama gisi tunavyojibia silaha. Banapiga mimi silaha hainiue. Na tutafanya kingine cha kupita zile nyuklia za kupita hizi silaha, tufanye cha kupita nyuklia. Na kipo tayari kilishatengenezwa. Vyuma viko tayari na vinu viko tayari. Hapa Fizi.
Asante sana mwanahistoria tena mzee Mwami. Tukiangalia kwenye video na kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya wazee wa moja wa tarafa hili la Fizi ndani ya kijiji kimoja cha hapa tarafani Fizi, sekta Tanganyika, waliwahi kupandisha bendera kusema kwamba Fizi inapashwa ijiongoze. Ndoto hiyo inaweza kukamilika kweli?
Mimi tayari nilikuwa mtu wa kwanza kusema mikutabiri ndoto hii. Waliniambia mimi ni mwendabazimu. Miaka mingi hapa Fizi tu vita tu. Tumu vitani, mtu kama vile mimi nilizaliwa katika vita huko Bora, nikashuka katika vita, nikazalia muvita, na hivi nakomalia muvita, batoto wangu banazalia muvita, sina raha. Mimi ni vita tu. Na mpaka leo nimo muvita. Sasa siwe kitu gani kitashinda sisi wakati sisi tulishazoea vita? Na wakati sisi tunapozoea vita, uyue kama vile deja tumekwisha kuwa na ngome kuu. Kila vita sisi tuna ngome. Na ushindi utakuwa ni wa hapa tu. Na wakipenda kujigabula, wagabule, kwa sababu wakati wa Mbelgiji kututawala Aliacha na pasula inchi tatu, musikie ulimwengu mzima na muulize Belgique. Aliacha na pasula inchi tatu huko mashariki. Inchi ya kwanza ilikuwa ni Republique de Kalembelembe, Fizi. Inchi ya kwanza, ya pili ni Republique de Burundi na inchi ya tatu ni Republique de Rwanda. Njoo Rwanda. Sasa wakati walipoona Wabelgiji kama sisi huku kwetu hawakuweza kutawala mtu hata mmoja, wakaachia utawala Burundi na Rwanda na wakaenda nile republique yetu. Na ndio maana uliona ile wakati hizi ngombe zenye banasema sema ngombe baba Nyamurenge balikuwa ni batu banye balienda ni barefugee banye balienda kukamatiwa pale Murenge pale, balitoka Rwanda kukimbia vita Kigeri Senke, bakaenda kukamatiwa. Hawa Lika alikuwa ni Mweuropea moja, alikuwa Mubelge, alikuwa anachunga ngombe za Albert D pale Minembwe. Tushindwe na independence, baba fike bajere Minembwe iwe kapitale ya Belgique. Sawa vitu ngelikala si na basauzie kama gesi basauzie beko na ikala na babla kula Afrique du Sud. Njo gesi tulikuwa. Lakini bahati mzuri Lumumba kuomba independence, wakaacha zile ngombe na wale Wanyamurenge. Wanyamurenge wakawina juu ili ya zile ngombe. Si tulikatala hatuwezi, si Wabembe tulikatala hatuwezi kuvuka nyama. Na si hatuwezi kutembea na nyama pamoja. Kwa sababu wazungu hawakuweza kututawala. Mubelge mumoya anabebwa kukipoya na Mubembe mumoya kukipoya, bote kwenda Bukavu. Mubelge hakuweza kututawala sisi Wabembe. Sisi tulikuwa tunachungiwa juu ya Belgique. Ndio maana mulisikia wakati wa Kongo, wakati wa Mobutu, tulikuwa tunaitwa Zaire Mwefizi, bakatuita Zone Rouge. Wakati Kabila mkubwa anaingia kutosha Mobutu, njo alianza kutufavorize kidogo, alifanya tu siku tatu ile yake miaka 3 alitabiri, bakamuua. Yule njo mtu ambaye angelitufahamia sisi ni banani. Sawa. Na ule njo mtu ambaye angeliua Kongo itageuka kuwa namna gani? Kwa sababu waliofunzwa siasa ya Kabila ni sisi. Kabila kutoka kukaingia Kabila Muloko, naye aliogopa maswala yale ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Mtoto akaenda pande yao. Maneno yote aliyoyafunzwa wa bora mahali ambapo yeye alipozaliwa hayakuyatii job imperialist. Bikawezekana akauzisha nchi. Yeye kuuzisha nchi. Leo sasa ba imperialisme banapenda sasa hii nchi baikamate kwa nguvu, batukamate kwa nguvu, batumiliki kwa nguvu, eorke balishindwa na siye. Kama babembe batakuwa na mille possibilité ya kujikata. Ni Kongo mwefizi. Inakuwaka ni Kongo mwefizi, inakuwaka ni zone rouge, bana uwezo wa kujipasula na kuwa nchi yao peke, na Ubelgiji atakubali na Umoja wa Mataifa atakubali. Hizo barua zimo na hizo saini zimo. Ndio vile bwana journalist.
Asante sana mzee Bombe. Sasa ukiwa na muda wa kushauria serikali yetu ya Kongo na Wakongomani, unaweza kuwapa shauri gani kupitia kipindi ambacho Wakongomani wanapitia muda huu?
Hao Wakongomani siwezi kuwashauri kitu hata kimoja, wakati wao wangali wanahitaji franga ambazo Lumumba alikataza kule ku table ronde. Kasavubu alikamata sanduku ya franga wakati beko ku table ronde kuomba independence. Bakasema hapana, huyu rais wa Kongo anakamata sanduku ya bulongo iko pale na sanduku ya franga iko pale. Akaenda kuchagua franga. Ale mwende mkafungue mtu aliyefungwa kule Lubumbashi. Bakafungula Lumumba. Kufika ku table ronde aseme bwana, sanduku mbili na wewe ndio premier ministre. Rais wako deja alisha kamata sanduku ya franga. Akamutwanga kofi mpaka miwani yake ikaanguka. Lumumba akalogota ile miwani ya rais
Kasavubu.
Kasavubu akaivala, njo ile Lumumba alikuwa anaivala, na njo ile miwani Mobutu alivalaka, na njo Mobutu alikufa naye. Bazungu bakamuuliza, una maana hii vitu yenyewe unafanya hapa ni nini? Asema mimi nachagua bulongo. Na mwe mkipenda tusaini kama sisi tunachagua franga. Kila mtoto atakayezaliwa Kongo apokee hiyo hiyo sanduku ya franga. Musaini hapa tutakubali. Wazungu hawakuweza kusaini, tukachagua bulongo. Sasa wao hawa watoto wa Kongo wanachagua franga ili tuuzishe bulo. Abitawezekana, aba bote batatafutiwa operation yabo iko ni kufa ni kuchinja tu.
Bandugu yetu tungali tutauana tena sana tena sana kwa ukombozi uwe kamili. Hao wote wanaopokea franga za Marekani, laana kwao, na Mungu ananisikia. Mimi niko mwami wasi, nasema niko hapa kwangu, na mimi sisikie boga, mimi sisikie mtu boga. Kama nikufa deja nishazeka ifu babo mangai nakufa mama te. Mimi ni mkongomani halisi, niko Mubembe na niko hapa Ubembe, na siwe kitu kitanitosha hapa Ubembe, na hakuna hata mamlaka ya mzungu. Huyu Mwamerika tulimupiga sana hapa kwetu sie, tulimupiga sana nyama. Vita ya 60-64 tulimupiga hapa, na kila kabila iko nafika hapa tuko na wapiga saa imbwa. Tuna uwezo ya kujikata Mkongo na tunatangaza jamhuri yetu sisi wenyewe pekee, na tutajimarisha kiaskari, kiuchumi, kinini, kiraia na tutakuwa imara. Wakati ni wetu sasa. Na tunaambia kila mkongomani leo Fizi kule mbele, mimi naona sura itakuwa Kongo mwe Fizi, na kila mtoto wa Fizi na kila mkongomani asikie, kwa sababu amekwisha kutuuzisha. Si tumeuzishiwa watu wa Shaba, watu hapa Sud Kivu, watu wa Nord Kivu, watu wa Manyema, watu wa manake hii zote region za hapa kwetu zisho zisio. Eske serikali inatujali? Serikali hatujali, haitujali na itatujali hata siku moja. Watoto wote wa Este mujieveye, mujieveye, mulamuke. Heri tujikate tu hata republique. Mimi niko nasema hakuna basomi. Mbona mimi sikusoma? Mwana sisi tope en deuxième CO na chef coutumier nazali hawa bomoni ninga nazali pe nalati na mokonzi pe na ngambe na mwa mobali nabotama awa na vivre na souffrance pe tala nakola na souffrance nakoma neti mwana ndeke penza oyo babengi egwagude. Mwana abotami na souffrance, akola na souffrance, aza kovivre na souffrance pe akoma paka na souffrance na ye. Ndio vile bwana,
Sasa Wakongomani walio nchi za Ulaya, zaidi wale wa tarafa la Fizi, una shauri gani kwao?
wajifunze kuyua kama wapo Ulaya ama weko nchi zingine, sisi tupo hapa, wazidi kusaidia tena hapa ili nchi isiondolewe mikononi mwetu, ipewe watu wengine wa nchi zingine ama kabila zingine. Hiyo sisi hatumo, heri wa mwisho amalizikie hapa hapa Fizi. Na wao wazidi sasa kutupatia nguvu ya kipesa. Watoto wanafanya kazi hawana kitu, wanakosa mamega, wanakosa minite, wanakosa chakula, wanafanya nini? Nguvu ya hii serikali yetu ni raia. Ni serikali ambayo inakosa rais, ingali ni raia ndio ingana pambania nchi. Na wao wenye kuwa nchi za kigeni wajue ya kwamba hapa njoo kwapo, wakienda kule wao ni wageni tu, wataitwa ni watoto wa nani ama watu wa wapi ama nchi yao ni wapi ama bulongo bwao ni wapi. Wasitie ujinga wao kwa maana wameenda katika nchi za Ulaya, nchi nzuri nzuri. Hapana, na sisi tunateseka, sio vile. Mimi Bombe nasema,
Na kushukuru sana mzee Bombe kwa kumaliza neno lako la mwisho kwa Tanganyika TV na wote ambao wanaendelea kutufuata muda kama na huu.
rudia tena kwenye msemo wako journalist.
Neno lako la mwisho mzee Bombe kwa watazamaji wote wa Tanganyika TV na wakongomani wote ambao wanatufuata muda huu.
Mbo, mimi mtazamo wangu ni huu, mimi napenda watu washirikiane tu pamoja, wasiwe ni imani ya kupenda penda kupenda penda, kuombaomba kuombaomba mali inayozofisha usalama wa nchi yetu. Na hawa tena wanaopenda kuombaomba kuombaomba ni wao watoto ambao sisi tumezala. Kwa leo kwanza sisi hatuna badepite, biko wapi? Batakia tena kufanya nini badepite hapa? Badepite biko wapi? Batakuwa tena tumuchague fulani hapa na batakutana nchi isha kuwa vingine. Mbo tukijigabula mbo batakuwa badepite banani? Na mimi naweza ambia hivi, serikali tu kia muhimu anifungulie wale wabembe wenyewe wanafungwa Kinshasa. Nafanya ile declaration, banafunga bajemadari ya babembe batatu kama batakuwa baine batano. Tshisekedi afanye nguvu abafungule aba batu kwa haraka, kwa haraka sana. Sisi bami ya asili ya Ubembe tunasema kwa haraka sana, asipojitambua hata yeye tutakia kumtoa kule kiusiku usiku kiuchana uchana. Wabembe wana hiyo nguvu.
Afungule wale wazee ambao wanafungwa. Kuna majemadari ambao walitolewa Kinshasa wakafungwa, na tukisikia mmoja amekufa kule, njoo wataona gisi Ubembe utatomboka. Na hapa kuna Wakasai, na hapa kuna kabila zingine. Asante sana. Njoo cha mwisho.
Bombe Matango, mimi nakushukuru zaidi kwa muda ambao umetupatia kwa kutupatia historia na mtazamo wako kuhusiana na hali ya kiusalama iliyopo hapa nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki mwa nchi hii. Watazamaji wetu, ni hapa ambapo tumemalizia mazungumzo yetu na Mwami Mzee Bombe Matango. Kabla ya kumaliza, ni yeye tena mwanzilishi wa kanisa la Edake ambalo ni kanisa lenye kuomba Mungu wa Yesu Kristo au Mungu wa mababu.
Mungu wa mababu zangu, mimi sijua Yesu bwana journalist.
Haujue Yesu.
Yesu ni Mungu. Yesu njoo natuletea hapa, njoo Antikristo na njoo Kristo. Yesu sisi hatumjue Yesu, na kanisa za Yesu zitatoka hapa. We chunga tusafishe nchi tu.
Na asante sana, ni yeye kiongozi wa kanisa tena la Edake ambao anaomba Mungu wa mababu. Na washukuru wote watazamaji wa Tanganyika TV. Nikukumbushwe tena tulikuwa na mzee nani tena? Mzee Bombe Matango. Jina langu mimi ni Elochu Lubwela Jean de Paxson, na nyuma ya kamera tulikuwa naye Abdu. Na kushukuru, tutakuja kuonana tena siku za usoni, mzee Bombe Matango.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.